Kwa kupitia huyu mkuu wa mkoa ambaye yupo hapa, kwanza nampongeza kuweza kusimamia kupatikana kwa stakabadhi za ghalani mazao kuwekwa. Ilikuwa ni kitu ambacho tumehangaika muda mrefu. Namshukuru mama amefanikiwa pamoja na wakuu wake wa wilaya na pamoja na viongozi wake wanaomsaidia yeye. Na kupitia rais wetu amejitahidi sana kukipa kilimo muhimu. Na pamoja na waziri ambaye yupo kwenye kilimo Mheshimiwa Bashe, nampongeza sana. Amesimamia kilimo ipasavyo. Kwa sababu ni vitu ambavyo vilikuwa kama ndoto, lakini mimi nimeondoka kazini mpaka nilivyo naona kilimo kimepewa nafasi kubwa. Kwa hivyo ninachotaka kushauri kikubwa katika mkoa wetu, mazao ya biashara yapewe nafasi. Sasa jineri kubwa tu sasa hivi umeiona mwenyewe unaitembelea. Bado alizeti imelimwa kwa wingi, tuna viwanda vya alizeti na mpaka dengu imeanza kuzalishwa sasa hivi, nimeona mpaka vijijini magari yanakuja kubeba dengu. Kwa hivyo na nikusiza wakulima usikose kuwa na zao la biashara. Ni muhimu kwa sababu ile ndio inafanya uchumi wako uongezeke. Chakula utakuwa nacho cha kutosha pamoja na chakula zao la biashara. Ukiuza zao la biashara unakuwa mahitaji yote nyumbani kwako utakuwa umeyatimiza, ada za watoto, nguo, kulipia umeme na mengine, hata kujiwekea akiba ng'ombe wa maziwa, kwa sababu mazao yanatafutwa na wadau wengi. Kwa hivyo nampongeza rais wetu, amepanua mipaka nje, watu wanaingia ndani, wanakuja kununua mazao yetu.
Sawa. Kwa hiyo mkuu wa mkoa mama yetu Halima Dendego kazi kubwa sana ameifanya pia. Kwenye kilimo.
Ameifanya kwa muda mfupi kusimamia stakabadhi za ghalani, nampongeza sana. Ni kitu ambacho kwa tunaona kama kinasumbua sana.
Wakati Lakini yeye kaiwezea.
Kaiwezea. Kwa hivyo Mungu amjalie aendelee kuwepo, atusogeze wananchi wa mkoa wa Singida. Sehemu kubwa atakuwa ametufikisha kwenye uchumi wetu.
Kabisa. Mkuu wa mkoa wa Singida Halima Dendego, shavu hilo umepata kwa mzee wetu Salumu Athumani.